Ladies and gentlemen, karibuni to another podcast. Hii nayo ni a bit different. We have a very senior driver in our midst. Na nikisema senior ni senior, and I know what I'm saying, ni senior. Nikiwa, I think hata alichukua gari kabla nizaliwe, alikuwa ashajua kuendesha PSV. So, ladies and gentlemen, I'd like you to introduce to you His Excellency. Sisi tunamjua kama Taylor. Konye Taylor, a veteran on the Kampala route from Nairobi, kwenda na kurudi. Karibu sana.
Sawa, asante.
Yeah. Safari inaanzia wapi, Taylor? Ama tuanzie jina, jina ile wanakujua nayo.
Eh? Jina wananijua Taylor.
Wanakujua Taylor. Taylor imetoka wapi?
Taylor ni jina ya baba. I'm Jeremiah Konye, son of Taylor Mugudha.
Ah, okay.
Kwa hivyo hata Taylor ni yangu.
Oh, ni yako. Hata mimi nadhani nakujua kama Taylor.
Sasa ni Baba Taylor. Kijijini ni Baba Taylor. Taylor ni baba yangu.
Oh, okay. Yes.
Yeah.
Gari. Tuanze tu direct tu kwa magari.
Yaani mimi nilipomaliza shule 87
Hey.
nikafanya fanya kazi za
Hey, 87 nadhani sasa hiyo mamangu na babangu sijui kama.
fanya kazi za mkono, nikapata kazi ya uloda kwa mabasi zilikuwa zinaitwa rali za Kitale.
Yes.
Lakini mimi nilikuwa special route ya kwenda Siaya, Nyandorera. Nilikuwa naenda huko. Sasa tukifika Siaya wakati huo Siaya kulikuwa kutoka Siaya kulikuwa njia ya mchanga. Sasa si nimeanza kuguzaguza gari.
Hey, sasa hiyo ni loader.
Mimi nililoda. Lakini sasa tukifika huko Nyandorera kurudisha hatulali huko. Tunarudi kulala Siaya, gari ikiwa empty.
Siaya. Ni unafikisha, mnashukisha kila kitu na abiria, mnarudi.
Tunashukisha kila mtu Nyandorera, tunarudi Siaya tunalala wapi?
Mnalala Siaya.
Alafu sasa asubuhi tunaendea abiria huko chini. Ndio tena sasa turudi.
Ndio mrudi sasa.
Huku kulikuwa kichakani kabisa.
Si kama sasa hivi wanasema kuna gari ya
Si kama hizo tu wanasema unaenda ukuta tirambi kila pahali huko. Eh? Sasa mimi gari nikuzaguzia wapi? Nikiwa teenager sasa 19.
Hapo sasa.
Eh? 19 naweka kwa basi cushion mbili naendesha ikiwa empty mpaka Siaya.
Na gari ni manual.
Eh? Na gari ni manual. Eh?
Ai.
Asubuhi tukienda kubeba watu na watu huko chini nashuka naye tena dereva tu amekaa pale. Hivyo hivyo. Nilikuwa na interest ya gari kwa sababu kwetu ni watu wa magari sisi wote. Kutoka kina baba, babu.
Oh. Wote wako na. Oh, kwa hivyo hata ukiingia kwa basi ulikuwa na idea, ukiwa loader ulikuwa idea ya kuendesha gari.
Mimi idea yangu ilikuwa tu exposure.
Ah.
Sikuwa nakuja kufanya kazi ya uloda. Mimi idea yangu ilikuwa driving.
Ndio uingize kichwa hivi.
Niingize kichwa hivi, the rest will come. Yeah.
Hey, so.
Sasa hapo nikaa 19 20. Sia nilifanya kama mwaka mmoja, nikakuja kwa basi zilikuwa zinaitwa Kagema. Nazo zikanipeleka Kaimosi.
Kagema.
Huko kwa mchanga kutoka nini? Kutoka kwa mchanga huko nini? Seremi kwenda mpaka Banja. Sasa tena si niko na gari. Nakuja Majengo tena kwenda Msire.
Sasa tena kuna gari.
Kwa mchanga.
Hey.
Sasa ikabidi wakati niliseto kwa gari ya kwenda Msire.
So mnatoka Nairobi.
Natoka Nairobi napita Kapsabet, ndio gari ya kwanza kupita Kapsabet usiku.
Na sasa hiyo bado wewe ni
Mimi saa hiyo nilikuwa nimepromotiwa kuja conductor nikakataa, nikarudi uloda ndio nichukue gari usiku.
uchukue gari usiku.
Mimi goal yangu ilikuwa moja. License.
Ah, okay.
Sasa nilifanya tiza at 20, 21 bila beba abiria kutoka Majengo kwenda huko ndani Bukuga wapi Magada huko Mwironje. Kwa mchanga usiku nikishukisha, nikifanyia hesabu makondakta wa miraa, dereva nimemwacha Majengo.
Unatoa gari.
Natoa gari Majengo asubuhi, nafanyia kondakta hesabu yake, amepumzika ya kutosha. Dereva naye nampatia gari yake. Sasa nalala hapo kwa bonnet.
Unampatia gari yake. Ah, leo ni strategy nzuri.
Eh?
Hey.
Sababu mimi nikipromotiwa kwenda conductor nakataa. Narudi wapi?
Unarudi loader.
Narudi, sitaki hiyo kazi ya conductor.
Na sasa watu wataki loader, wanataka conductor. Anaona hiyo ndio.
Sasa wao goal zao ni tofauti zao na zangu.
So goals. So hapa ni mtu ajue kitu anataka kwa maisha na vile utaipata.
Kitu nataka. At 21 nikaenda kwa driving school nika enroll.
Yes.
Lakini tayari nilikuwa naendesha gari hata usiku bila license.
Umetoa Nyandorera, umekuja Musire.
Hivyo hivyo. At 22 nikachukua license na nika opt out, nikawacha.
Hey.
Nikaenda Kisumu kutafuta kazi ya lori.
Hey.
Kuna mtu akiongeongea hivi, walikuwa majamaa rafiki zangu tukiongeongea, walikuwa wanasema kuna pahali malori Kisumu kwa brewery ilikuwa ikiingizwa dereva hawapatikani. Sasa mtu anaweza kuachia pale nje ukamuingizia, arudi akakuachia shilingi 50, 100, aende apumzike, utamtolea gari ama mkute pahali fulani.
Oh. Aende apumzike, utamtolea gari.
Nikaenda pale. Niliteseka wewe, lakini nilivumilia kwa sababu sikuwa nataka kurudi country bus.
Yes. Na hutaki kurudi nyumbani.
Na sitaki kurudi nyumbani. Na nilikuwa na bibi na mtoto. Sasa I married very early. Kwa sababu mimi goals zangu nilikuwa nimeset. Sababu nilikuwa nimeona wengine walikuwa mbele yangu, nilikuwa nimeona vile wamepotea potea.
Hata nilikuwa niseme mimi at 22 nilikuwa nakimbisha tu wasichana. Ni wasichana tu nilikuwa na Hey.
I married at 22. Nilikuwa na high school sweetheart.
Na sasa hiyo ushachukua PSV.
Nilichukua license.
Ushachukua license. Unajua kuendesha.
Najua kuendesha, nimekataa kazi ya basi, sasa nimeenda kwa lori. Baada ya miezi mitatu minne nikapata kazi hapo. Pale tu Kisumu hapo brewery. Songeza magari, dereva akisikia naenda Kakamega hataki kwenda, naenda Kakamega narudi.
Unamfikishia.
Baada ya miezi, ikifikisha miezi 6 pale nikaajiriwa na kampuni ilikuwa inaitwa West Kenya House. West Kenya House.
Ushakuwa sasa hata wanakujua, wanakuaminia gari.
Washanijua. Washanijua. Sasa ndio mwenyewe akuja kunijua vizuri. Akapewa trailer zake zikapewa kubeba sukari kuleta brewery Nairobi.
Kuleta Nairobi.
Wale dereva hawako wanajua Nairobi, wale wazee wao huko. Sasa nilisema simtafuta mtu ambaye anaweza kupeleka hiyo gari Nairobi na arudishe.
Sasa wewe Nairobi unaijua.
Ilikuwa pulling.
Oh, ilikuwa pulling. By the way, back then ilikuwa pulling, yeah.
Ilikuwa pulling. Nikajitokeza. Sijajua barabara ya Nairobi. Nikaenda Awendo nikabeba sukari, mimi huyo Nairobi.
We.
Sasa shida ilikuwa kupiga pulling rivers ngo kwa brewery.
Ehe.
Lakini nilikuwa nimesoma kwamba mimi mwenyewe nilikuwa katika utafiti wangu nilikuwa nimeona ikikushinda unageuza kichwa unaipini.
Ehe.
Sasa unaipeleka na ki?
Unaipele. Oh.
Sorry.
Unageuza kichwa unaipin.
Unageuza kichwa unaipini. Sasa utaipeleka kama unaiona penye unaipeleka. Yaani
So uipin kichwa ikae hivi. So ukisukuma inaisukuma.
kitu cha kwanza na dereva, hebu weka uoga mbali na ukubali kusoma. Sababu unaona kama hata saa hizi kama umekatalia standard 7 na mtu wa form 4 hamwezi endesha gari kimoja.
Mwezi endesha kimoja.
Understanding yenu iko tofauti sana. Kumaliza shule ni kitu cha maana. Ndio sasa ukuje kutafuta chenye unataka.
Chenye unataka.
Nataka sasa ile knowledge mzuri sasa ya kama mtu kipando pale chini vile unapewa fertilizer na nini na nini.
Ya kwanza maisha.
Ni hiyo form 4 hiyo sasa.
Ni muhimu.
Ndio uweze sasa kutafuta mambo mengi, mambo mengine.
Mambo ingine yote.
Sasa mimi nilipoingia kwa lori nikafanya mwaka mpaka nikafikisha 23. Nikaona hapa Kisumu kuna pesa napa. Nilikuwa nimepata jamaa mmoja alikuwa anapiga kutoka Brewery Nairobi na anaenda Mombasa. Kutoka hapo Limuru tukaongea naye. Sasa nikakuja kwa gari yake tukawa tunapiga sasa. Nikiwa 20, kutoka 23 sasa napiga Mombasa, Meru, wapi?
Oh.
Nikifika 24 nimejumlisha Kenya mzima. Hakuna pahali ungenipeleka.
Hey. Ukiwa 24 hakuna mahali umeenda.
Nikiwa 24 niko na gari mguu 10 ya Mombasa. Kampuni ilikuwa inaitwa Ken Gold.
Hey. Hey.
Ya Mombasa sasa, na wakati huo ndio barabara ya Mombasa ilikuwa mbaya. Sasa barabara ya Mombasa ilininoa mchana na usiku, ilininoa kabisa.
Mimi hata nakwama kwa hii miaka kidogo. Hai. 24 hakuna mahali Kenya hujakanyanga.
Sijakaa.
Hai. Kenya ni mtu ajipange juu anataka nini from a young age.
Yeah. 25, 26. Nikiwa 26 nika acha niende kwa trailer. Lakini sasa trailer zilikuwa zimefungiwa. Unaona pale kutoka Limuru kwenda, kutoka Kamandura kwenda mpaka flyover, mpaka Naivasha.
Yeah. Yeah, mpaka Naivasha.
Sasa gari ya mguu 10 hapo na gari ya trailer imefungiwa kupita wapi? Sipite pale.
Kupita hapo. So inapita
Inapita Mai Mahiu. Sasa nikiwa Mai Mahiu naona nyumbani ni pale. Na wakati huo ndio ukimwi uko juu. Sasa mimi nalala hapa na bibi yangu yuko pale.
na kwetu
Na Paulo, unajua ukiwa Mai Mahiu unaona kale ka spot ka red kale ka area za simu.
ka area yeah.
Kale ka signal. Sasa naona kale ka pale nyumbani. Na kutoka hapo kwako just 200 meters pale Rukuma.
Nyumbani ni wapi? Oh, oh.
Kabla ya kufika Kimende. Sasa ukiwa Mai Mahiu unaona ako kwa pale nyumbani na kako 200 meters kutoka pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Sasa siku moja nimekaa hapo Mai Mahiu nikaficha kwa akili zangu. Hii gari nikiwacha hapa, loader anaweza fanya kitu.
Nipande.
Nihame na jela hapa.
Mimi mwenyewe siwezi peleka hii gari pale. Nitashikwa.
Utashikwa.
Sasa itabidi, sasa akili zangu zinaniambia itabidi ila nirudi kwa basi ama nipotee kabisa. Na bibi yako na mtoto wa miaka mingapi? Mitatu minne.
Mitatu. Wacha tu Rukuma ni pale nyinyi wengi wanaijua kama viewpoint.
Viewpoint ya hapo.
So unashangaa sasa hapa
Nakuja kulala Mai Mahiu hapa kutoka Mombasa.
na nyumbani ni pale juu.
Na nyumbani ni pale, hata naona hiyo nini mast ya simu ya pale karibu nyumbani. Just 200 meters from my homestead.
Enyewe itakukula kichwa hiyo.
Sasa ikaanza kunikula kichwa, nikaona "Ah, hapana. Tarudi country bus sasa. I think I'm enough. I'm hard enough." Kulikuwa na brother yangu alikuwa anaendesha basi kutoka zamani. Wako na kina Orindo saa hiyo.
Aya, Orindo ni wa
Orindo tulijua tukiwa vijana.
Okay.
Nilimjua nikiwa rari, nikiwa loader.
Hey.
Wakati ningia kwa basi nipata Orindo Kitale. Eh? Naye wakati huo alikuwa anapanga gari za kwenda Lodwar. Zilikuwa zinaitwa JM. Kutoka Kitale. Sasa tulikuwa tunamletea abiria.
Kutoka Kitale. Mlikuwa mnampea abiria.
Eh, hata yeye hakuwa anakumbuka. Nimekuja kumkumbuka juzi anacheka. Unasikia? Sasa mimi akili zikaenda kaona sasa narudi kwa country bus, ndio naye Orindo naye wako amechukuliwa na brother yangu wako nani? Wanapiga Kakamega na gari zilikuwa zinaitwa Benways.
Benue Safaris.
Benways Safaris.
Isuzu saa hiyo sasa.
Isuzu. Sasa wakanikalisha chini wakaniambia bwana bado mdogo sana bado. Nikamwambia sasa ikapigisha hesabu ya lori. Lori wakati huo ulikuwa unabebeshwa tani 30 ukiwa na miguu 10.
Mguu 10 ni FH, not FH, Mahewa.
Mahewa. Na mahewa ya wakati huo haikuwa na itakula. Lakini ilikuwa na gia kuu.
Ilikuwa na gia 10.
Gia
Imebeba tani 30 kama trailer ya saa hii.
Eh. Mimi tani 30 nimebeba baya na CXZ kwenda Meru.
Hey.
Hiyo tani 30 wanabeba saa hii trailer. Nimebeba na mguu 10.
Na trailer umebeba na mguu 10.
Nimebeba na mguu 10.
Na already ushaendesha pulling.
Eh?
Na ushaendesha pulling tayari.
Niliguza puli. Ikiwa jamaa wameogopa kuja Nairobi naye. Sema potelea mbali nitaenda naye.
Utaenda naye. Haya.
Nitaenda naye.
Nimekuja country bus.
Nikakuja country bus. Sasa uzuri wangu, I'm always conscious. Cautious. Huwa nikiangalia kitu nataka kuifanyia hesabu vile kutaenda, vitu kama hizo. Na hapa pataendaje dakika ya mwisho?
Yes.
Huwa nataka hizo watu kwa sana kwa akili zangu nataka sitaki stress.
Unaona mbele.
Na hata ukinipa stress, afadhali niwache hiyo kazi. I believe in that.
Juu kazi haifai kuwa stress.
Aya, mimi nikikuwa na stress mimi siwezi fanya kazi. Sasa nikakuja country bus nikaangalia nikaona hapa kuna mtu anaweza kunipatia gari miaka 26. Na hawa nao ile mkubwa na Orindo wananiambia ah, rudi kwa basi, rudi kwa lori. Miaka ingine kama ile. Nikamwambia mtarudi, mimi sirudi. Nikaenda nikauliza kazi kwa kampuni iliyokuwa na gari mzee kabisa kiwanja hiyo ya country bus ilikuwa inaitwa Tumaini Deluxe.
Tumaini?
Tumaini Deluxe.
Tumaini Deluxe.
Na gari zake zao kama hakuna rush zilikuwa zinapiga Githunguri 120.
Ah, ni basi.
Githunguri basi.
Okay.
Zilikuwa nini? DQR.
Basi sisi ni vijana juu mimi najua tu Kaka Travelers.
Eh?
Kumbe kulikuwa na DQR ilikuwa inaenda Githunguri.
Si ndio? Na weekend tunapiga Western. Ile gari ilikuwa mzee kabisa kwa hiyo boma ilikuwa KXU 643.
We.
Ndio nilianza naye. Napiga Githunguri 3 times a day or 4. Saa zingine nalala Githunguri jioni ama nakuja kulala Nairobi. Lakini ikifika weekend ninapanga tunaenda Ukwala.
Na barabara sio zikoaje?
Eh?
Barabara zikoaje?
Nyembamba. Alafu sasa zilikuwa zimejengwa zikiwa coach alafu zinaongezwa carrier juu.
Ilikuwa inakaa ile boflo alafu
Lakini sasa nilikuwa na uzoefu wa lori, mimi sikuwa na shida. Yule mtu angekuwa na shida ni yule ambaye alikuwa ameendesha basi peke yake.
Umezoea mzigo peke yake.
Kama lakini mimi sasa nilikuwa nimecheza na lori ikiwa mzito njia ya Mombasa, wapi, Meru.
So hii haikusumbui.
Unajua tena kuna kitu kimoja. Serikali huwa inasema uendeshe hivi commercial kwanza kama miaka 4 ndio upigiwe muhuri
Yeah.
ya kubeba abiria. Sasa hiyo miaka 4 nilikuwa nimeendesha mimi hiyo heavy commercial tayari ilikuwa tayari kwa damu yangu.
Oh. Heavy commercial tayari already.
Nilishauza heavy commercial kwanza kwa barabara mbaya na miteremko mibaya hivyo, sasa nilikuwa niko ready.
Yes.
Sasa ile Tumaini mimi sikuwa na shida naye. Inapakiwa chini abiria nini, inapakiwa mzigo juu anapakia.
Inafungwa mzigo juu.
Sina shida. Shida ni mimi shida nilijifunza kutoka zamani ni utengenezaji wa gari. Nikiona ukipuuza mambo ya gari, mimi hapo sipo.
Hapo huko hapo.
Nikwambie mara mbili.
Na hii iko na shida fulani ya ushughulikii.
Gari kwa shida fulani. Siku ya tatu naiwacha kwa parking.
Eh.
Na hata hapo ndio tuliuzana hata na wale jamaa.
Juu sasa wewe unaona gari hapa kidogo. Ah.
Mimi siwezi kubali kwenda kuua kama najua. Na itaanza na mimi.
Hakuna haja ya kurisk.
Si mimi ndio nakwambia. Kwani lazima si.
Eh, itaanza na wewe umekaa pale. Na kwanza DQR na wewe umekaa juu ya kila mtu.
Hii si meli ati dereva anaendesha akiwa nyuma. I'm the first one.
Kwa hivyo impact ni wewe.
I'm the first casualty. Yeah.
Eh. Ehe.
Na imenisaidia sana hiyo kuwa cautious wakati naambia mtu tengeneza gari kitu fulani.
Nitatengeneza kitu, shughulikia mahali fulani iko na shida.
Tena kitu kimoja cha kwa kampuni zote, dereva na makanika ndio huwa ama wakatengeneza.
Wakatengeneza.
Sasa mimi na makanika, in fact hata bagi yangu ile nabeba nayo nguo, ukifungua utakuta spana.
Iko na spana hapo.
Iko na spana ndani.
Just in case of anything uko ready.
Hata makanika, hata wale jamaa tunaenda nao wakijua kosa na spana namba fulani, ananiomba niko naye.
Eh,
I've learned this from time of memory. Mimi bagi yangu sibebagi nguo peke yake. Nakuwa na spana ndani. Iko na set ya spana ndani.
emergency ukuje. Kale inaitwa kateni ama inaitwa kanini?
Kwanza nikuta jamaa mmoja wa ameharibikiwa sijui kwa gearbox nini, alikuwa anataka ka 10. Nilimpa akastuka. Mbia, aliniuliza sasa wewe umesimama Mimi ile kitu inanisumbua hapa ni kitu inaitwa 10.
Ana dereva utasaidia aje?
Na mimi najua dereva basi ni mbebaji.
Nyinyi ni madereva tu.
Nikasogeza pale nikaweka kando, nikamtolea ka 10. Aliangalia akacheka.
Juu hiyo ni maajabu haifanyiki.
Haifanyiki. Aliniambia sijaiona. Mimi sikosagi spana.
Na gari umejifunzia kutengenezea wapi? Ama ni hiyo tu pole pole pole. Umeenda na lori so unajua
Wakati nilikuwa roda nimeenda na lori zaharibika, natengeneza, makanika akikuja kutengeneza mimi niko hapo.
uko hapo.
Yaani kutoka shule vile niliamua kazi ni ya barabara. I've learned all the handles.
Ulilearn kila kitu ya barabara.
Yeah.
Ah, okay.
Alafu kitu kingine nikakuja kusoma. Gari si kuendesha peke yake. Gari kuendesha ni kujua barabara.
Eh.
Kila mtu anaweza endesha gari.
Lakini
Lakini barabara
hapo ndo kuna mtihani.
lazima uwe nayo kwa kichwa. Unaenda wapi, hapa panakuwa na muda gani? Panakuwa na nini?
Usiku pakoaje, mchana pakoaje?
Basi.
Eh.
Si vitu kama hizo. Na huwa zinakusaidia sana.
Yes. So DQR sasa umeachana na DQR.
Nilikuta zikiwa DPR.
Hey, DPR sasa mimi hata sijui DPR.
DPR ilikuwa inafunguka miguu mara mbili nyuma, ilikuwa lori kabisa. Nikakuta mimi nikakuja nikaendesha DQR. Tukakuja MV 118.
MV118.
Nimecheza cheza nayo miaka kadhaa.
Sasa difference ya MV118 na DQR.
Hazikuwa na difference kubwa, lakini engine ya MV ilikuwa kubwa.
Oh, hiyo ndio ile ilikuwa na kasanduku hapa mbele.
Ndio ilikuwa inainuka inaenda kwenda.
Oh.
Sasa tukaendelea DPR, tukakuja sasa MV hiyo 118, tukaendelea Country Bus, nikaona mambo yamezidi.
Yes.
Nikatoka nikaenda Linia miaka miwili, 2000 and 201.
Yes.
Sasa kutoka hapo nikiwa Linia ndio nilipelekwa nini? Nikiwa Linia ndio nilipelekwa shule ya Scania kwanza.
Hapo ukaenda Scania. Ah.
Nikaenda Scania.
Sasa na hiyo ni mwaka gani sasa hiyo? Hiyo ni mwaka gani?
Kitu 2000.
Eh. Scania kwani imeingia Kenya mwaka gani?
Ilikuwa imeingia mbele.
Eh. Ah, okay.
Sasa nikaenda shule. Nikaona haipelekani. Haipelekani na Isuzu. Kana Isuzu ndio imezoea, nikarudi tena kwa Isuzu.
Scania sasa umejifunza gari yenye unaona ipelekani na Isuzu.
Nilikuwa naona
F94 ama
ilikuwa 113 ya kwanza.
Ah, kuna ipelekani na Isuzu.
Nikakataa. Nikarudi kwa Isuzu na Nissan.
Na UD. Isuzu na UD. Eh.
Sasa hii UD ndio nilikuwa najua sana.
Oh.
UD hata ndio nimejifunza naye.
UD ni ile iko na gia ingine inatoka hapa chini ya kiti.
Nikakaa Linia, nikakatalia sitaki mambo ya Scania.
Yes.
Ndio nikotoka Linia 2001 nikaingia Baska.
Ai.
Nikakuta kuna fleet ya Isuzu na kuna fleet ya Scania.
Ehe. Mm. Sasa ndio ili utachukua.
Nikakataa mambo ya Scania. Nikakaa tu kwanza nyuma ya Scania ilikuwa Delta.
Mbona unaogopa Scania hivi?
Eh?
Lazima upelekane nayo.
Ndio nimeendesha miaka mingi.
Lakini sasa hiyo hutaki mambo ya Scania.
Sikuwa naitaka.
Mm.
Nikakaa Baska kama miezi 6 mwaka.
Mm.
Nikapewa Scania kwa nguvu sasa. Nikapelekwa, ilisemekana nipelekwa shule. Kupelekwa huko wale nilikuta ni wale nilitoroka. Mwalimu akasema huyu alikuwa hapa akatoroka shule. Haya, ilibidi tu nirudi shule.
Ilibidi tu sasa tena umeenda kusoma tena.
Sasa wakati huo kulikuwa na Scania wameingia 114.
Eh,
Ndio gia 8 za kwanza zinakuja gari 10.
kapewa moja.
Nikapewa moja. Sasa kutoka hapo the rest is history kwa sababu ni Scania tu.
Lakini wacha kwanza tuchongoe Isuzu. So Isuzu hakuna shule. Isuzu hakuna shule mtu anaenda. UD hakuna shule.
Mimi nisoma manual yake yangu.
Shule inaanzia Scania. Ah, okay. Mm.
Na nini? Na kitu tunaita hata ERF nimeenda naye.
Eh,
Kuna gari ilikuwa inaitwa Tongolo Time.
Twinkle Time. Hiyo hata nadhani nimesikia tu kwa wimbo hata siku.
Ilikuwa inaitwa Tongolo Time.
Eh,
Ilikuwa ERF. Nimeendesha hata hiyo.
na hiyo sasa ilikuwa inafanya route gani?
Nilikuwa naenda Shinyalu, Kakamega Shinyalu.
Kakamega Shinyalu. Haya. Eh. So sasa umechukua Scania.
Nimechukua Scania, sasa imeletwa kwa Scania kwa nguvu.
Gia ngapi Scania?
Gia 8.
Oh, ile ilikuwa na splitter.
Ile ilikuwa Sprinter.
Mm.
Za kwanza zilikuwa zimekuja za Kamba, za Baska na za Simba.
Mm. Eldoret.
Za Baska haina, mimi nikapewa moja.
Ehe.
Lakini juu ya kuwa cautious sasa niliadapt tu haraka.
Mm, ulizoea haraka.
Sasa ya haraka.
Eh.
Nimekaa naye, hata nimepiga naye Rwanda kutoka Nairobi.
Mm. Mm. Ay, sasa route ya kwanza sasa ukiingia Baskani gani sasa unaenda route gani?
Lakini kafara miaka nilikuwa naenda Mbale.
Na before that ushaivuka boda? Ama sasa hii ndio mara ya kwanza kwenda?
Nilikuwa nimevuka kama mara mbili.
Ndio umetumwa Mbale sasa.
Ndio nimetumwa Mbale siku ya kwanza sasa
We, gari inatoka saa ngapi?
saa 2.
Usiku wa mama.
Lakini sasa wajua mpaka Malaba najua.
Oh, sasa Pastor Malaba ndo. Mm.
Sasa hivyo hivyo nikazoea.
Mm. Mm.
Shida yangu ilikuwa
Mm.
kujua barabara.
Mhm.
Hii ndio ilikuwa hadi yangu ya kwanza. Kama sijui barabara, nyinyi piteni mwende.
Eh, nyinyi endeni.
Niende.
Eh, nyinyi endeni, tutafika tu.
Atafika tu.
Mm.
Lakini kuna game zingine ukienda huwa unaenda ukizoea. Ukienda barabara ambayo hujui, acha kukimbia.
Eh, unaenda. Wacha kukimbia.
Weka gari moja ambayo inaenda speed yako, iweke pale mbele kama 200 meters.
Oh, sasa uende uki.
Uende ukimonitor huyo.
Eh, okay. Okay.
Uta understand the whole, you won't even go 3 times.
Mm-mm.
No, you will understand.
Utajua hiyo barabara yote.
Utajua yote. Sababu itakuwa imekuingia kwa akili.
Ah, okay.
Yeah.
Ehe.
Lakini ama pahali umekaa miezi miwili mitatu hujaenda, hujui kama pamewekwa bumps.
Eh, hujui kama by the way hujui kama imewekwa pumps, barabara imechimbika.
You have to be cautious. You have to be cautious.
Mm.
Yeah.
Mm.
Even in life, that's how we live.
Si kufanya tu vitu.
Si kufanya tu kitu kijinga kijinga.
Mm. Eh.
Yeah.
Eh. Sasa hiyo baska sasa umeenda Mbale.
Eh?
Umeenda Mbale.
Eh.
Ehe.
Kama miezi 5 nikarudi sasa, nikaletwa kitu inaitwa, nikaletwa sasa Kampala automatically, wakafunga Mbale, nikapelekwa Kampala.
Mm. Na bado Kampala huko haikuwa umeenda.
Nilikuwa nimeenda mara mbili tu.
Mm. Okay.
Eh.
Eh, sasa umeenda Kampala.
Eh?
Sasa ndio umepewa gari enda Kampala.
Nimepewa gari ya Kampala.
Scania bado.
Eh. Sijatoka kwa Scania, nitoka niingie kwa Scania. Eh?
Ehe. Mm.
Nimekuja hivyo mpaka vile nimekuja kuacha Baska 2021.
Mm. Mm.
Kasikia sasa nimechoka, wacha niwachane na watu kwanza.
Eh, so Baska umekaa toka to
2001 to 2021, 20 years.
20 years.
Yeah.
Eh, ukienda Kampala. Sasa nikubadilishe hiyo barabara.
Hata hizo zingine nilikuwa naenda, saa zingine unakosa gari ya Malindi naenda.
Lakini sana sana Kampala.
Goal yangu ilikuwa ni Kampala.
Eh, juu kuna story mimi nishaisikia.
Eh.
Mkienda Kampala, usikie kuna jam.
Eh.
Taylor apige kona, piga na yeye.
Piga na yeye. Mahali anaenda kuna njia. Mahali anapita kuna njia. Haendi tu bure.
Hiyo watu wengi husema hivyo.
Kuna mahali nishaisikia hiyo story. Ile ukiona jam amepiga kona, usimwache. Fuata yeye. Mahali anaenda anaenda kutokea mahali.
Wanajua
Kwa hivyo sasa Kampala ulijua route zote, barabara zote.
za kujificha najua. Si zote. Si za kujificha najua.
Ehe, 2021.
Unajua huwa una program unaona hapa leo ni siku fulani hapa naweza pita pakuta kuna jam. And I trust my instinct.
Yes, na hizi barabara unajua zote.
But I trust my instinct so much kwa sababu ikiniambia hapa kuna kitu nikienda hapo nitaumia.
Kwa hivyo hakuna haja. Ushajua by now. Ikishakwambia hivyo tunafanya hivi.
Basi. Yeah. Hata instinct zangu zikikataa tu kuovertake huwa nakaa tu hapo hata kama kuna gari.
Uta maintain.
Then maintain hapo.
So 2021 umetoka Baska.
Nikaingia Classic. Classic nimepiga
Classic sasa umechukua gari gani?
man.
Wacha tuulize hii swali, hii swali napenda sana. Umeendesha ERF, Nissan UD, Isuzu, Scania, MAN.
Yeah. Nissan, Isuzu.
Gari ni gani hapo? Kwa dereva, kwa dereva gari gani ni raha kuendesha kwa dereva?
Gari ni man. Gari kwa dereva hutaki stress, gari ni man.
Man kwa nini? Kwa nini man?
Braking system na suspension.
Hakuna gari nafikia man.
Hakuna gari nafikia man braking.
Haya.
Wewe
Mimi hata ningesema ni ile kiti ya ku
Scania nimeendesha 20 years, lakini nakwambia gari ni man. Gari ni man.
Gari ni man. Ukapewa hapa Isuzu, Scania, man. Unachukua unaenda na man.
Kalia man. Umeenda Burundi na Rwanda kwa miteremko. Umeenda mpaka na Scania. Lakini nakwambia gari ni man. Okay, man ikijulia.
Man haina mambo mingi.
Hakuna siku utakuwa shida naye.
Ni vile discussion nimeona inaendelea sana, watu wakisema oh Scania,
Scania anarekebisha Man.
lakini bado man.
Scania ulikuwa ukiwa na gia nane ukiona gari ingine hata gari ndogo ikipiga tu brake unastuka mpaka roho. Sasa kujiuliza itapeleka wapi gari?
So kwa barabara total experience ni miaka kama 40. Hata inapita.
Miaka 4 kwa lori.
Si tuseme imeanza 92.
92. Miaka 4 kwa lori. Miaka sasa next year napiga miaka 30 na basi.
30 na basi. Kwa barabara nini ushaiona kitu ikakushtua ama nini ushaiona mpaka ukashangaa hii?
Vitu mingi. Lakini wewe unaenda kuzoea. Wewe calculation zako.
Unaenda ukizoea.
Kila mtu anacalculate vibaya na wachana naye. Usibishane naye. Sababu hajui chenye unajua wewe. Play it down. Tena barabara haina pole.
Barabara haina pole.
There's no sorry.
Ehe. Haya. Hii barabara imetengenezwa mwaka gani? Hii 104 imekuwa mzuri sasa mwaka gani? Juu mimi kuna siku najua nikikuwa mkubwa toka Naivasha flyover mpaka Naivasha barabara ilikuwa mbaya kidogo, tena Gilgil mpaka Nakuru ndio ikatengenezwa.
Si Wakati wa Kibaki ndio barabara zimetengenezwa. Mbeleni tulikuwa na shida sana. Hata upande wa Uganda tulikuwa na shida sana. Imetengenezwa kutoka ma 2004 kukuja huku.
Kwa hivyo unaweza enda huko hiyo siku ulale kwa kichaka. Na ushailala kwa kichaka kwanza?
Mimi?
Na gari imeenda kwanza, basi uko na abiria.
Sio, si mara moja.
Sasa hapo unaambia abiria nini?
Vile kuko, mbona waficha?
Kuna wenye wanasema oh tunachelewa, kwa nini gari zetu ziko hivi?
Wewe unaweza kusaidia, utamsaidia kama kuna gari nyingine. Lakini mwambie ukweli.
Lakini mwambie gari iko na hii shida.
Let's face the truth there.
Ukijificha, unajua kuna ile tunasikianga gari iliharibika, conductor na dereva waonekani. Wakajificha.
Sasa hizo ni wakati ule.
Kwa saa hii mwambie.
Mwambie ukweli. Kwa hivi na hivi hii gari iko na shida. So, kwanza hizi gari za kompyuta sasa ziko na shida sana. Utakuta ni mpya na imekataa kwenda.
Nimekataa kwenda.
Kuna siku moja nikiwa na Casemiro ya Pascal. Nishuka Kinongi. Kufika Naivasha nikaona nimeniachia taa za brake. Na ikakataa kama hizo system mbili za brake zikakataa. Ikabaki system hii. Na gari kuna mzigo na abiria.
Ikabaki system. We.
Sasa hii unaipeleka wapi?
Hakuna mahali unaipeleka.
Niliweka Nakuru nikawasha taa, nikamwambia uko hivi na hivi na hivi.
Hakuna mahali unapeleka hiyo gari. Aya, kwani Scania iko na system ngapi za brake?
Iko ABS na iko hiyo brake na iko sasa hiyo imeharibu sensors za huko chini za kwa miguu.
Ehe. Oh.
Na iko na freno.
Ehe. Sasa mbili zimekataa.
Mbili zimekataa. Utaipeleka wapi na moja? Na hii iko na mzigo na iko na abiria.
Na iko mzigo na abiria na gari yenyewe ni mzito. Hakuna mahali utapeleka hiyo gari.
Hatuna kuru, nikawaambia ukweli. Na mimi ikiwa hivyo siwezi kulingana na ile knowledge niko naye.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kuiendesha.
Haya, turudi kwa lori kidogo. Hii mlima ya Mai Mahiu nilikuwa nasikia kitambo kuna jamaa walikuwa wanakata hema wanaenda wakibanga mzigo. Hiyo imekufanyikia ama
Pale Judy Farm imenifanyikia.
eh, jamaa ana unaendesha lori mm.
Kwanza mimi nilikuwa yangu ilikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa nimebeba pombe.
Oh. Ehe.
Ilikuwa siku ya holiday asubuhi saa 12:30.
We. Ehe.
Wote wakakimbilia wakaanza kupanda. Kasababisha nikaipiga reverse. Lakini nilikuwa na bahati sana. Ile gari ilitoka nyuma kwanza ilikuwa lori ya polisi ya kutoka Nakuru ikienda Molo kupeleka watu kwa parade, kaifungia barabara.
Mm. Ah. Kwa parade.
Wakati hata line mbili hapo kupanda hapo Molo. Hao wengine hizo siku zingine zote mimi nilikuwa taniboi wangu wa lori, nilikuwa nachukua mwingine kama ni mtu ambaye ananigusa kama kazini yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kazini yangu mwingine alikuwa pale Coast Bus
Mm.
kama miaka 5 ama 6 hivi.
Eh. Eh.
Sasa huyo ndio nilikuwa naenda naye mara nyingi. Fika mlima yeye apandishe, mimi na loader tunapanda juu na mawe.
Ah. Mm. Mnapanda juu.
Hata kama ni saa ngapi tutaenda tu.
Eh. Najua kuna watu.
Wale watu walikuwa shida ni hapa Mlima Kiu.
Mm.
Mlima Kiu walikuwa na mishale.
Eh. Kwani na hii ni mwaka gani sasa hadi mishale? Ai, kwani
The 94 95 huko.
wizi wako na mishale? Nataka tu kujua nini umebeba kwa hiyo gari.
Sasa ukienda kumrushia mawe naye kurushia mshale. Sasa hiyo tulikuwa tunaona acha tulale.
Ah, hapo hakuna vita iko hapo.
Hakuna jina.
Na barabara bado ni mbaya.
Na ni nyembamba na mashimo.
Mm. Eh. Haya, kuna swali ingine watu wanaleta shida sana. Wanasema madereva hawalipwi. Madereva hawana mshahara.
Ndio naona dereva kia mama.
Ah, kwa hivyo inafanyika.
Iko. Ni serikali itaki kujua kweli.
Mm.
Ikijua ukweli, wakati wataitana wajue kweli,
Mm. Mm.
kuna watu watafunga makampuni.
Yeah. Ni serious hivyo vyote.
But very serious.
Eh. Juu mimi nimesikia unafanya kazi kidogo, mshahara haiambatani na ile kazi unafanya. Ah, ah.
Ama unasikia mtu gari imegongwa, wewe hauna makosa, kila anataka mwingine anataka kukate.
Mm.
Yule kuna watu ambao wako katikati ya matajiri na sisi wafanya kazi.
Yes. Mm.
Kwanza hao ndio wenye shida sana.
Mm.
Sababu anataka kutengeneza pesa katikati yako na tajiri.
Oh, anataka kukula pande yako na kula pande ya tajiri.
Anatengeneza jina sasa, anataka akukate hiyo pesa, akukate pesa, ati anatengeneza gari na tajiri tayari ameshipwa gari yake na insurance.
Ndo akuwe yeye ndo mwenye anafanya kazi.
Atafutia tumbo yake. Amepata loophole.
Eh, hata si eh. Eh. Kwa hivyo ukiona mahali madereva wametulia hapo ni at least.
Hiyo unaona hapa.
Mm.
Kwanza hapa River Road.
Mm.
Sitaki kusema jina.
Eh, eh, eh.
Sitaki kusema jina, sitaki kuharibia mtu kazi yake.
Eh, mm.
Lakini wako na wanajijua.
Na wanajijua na inafanyika.
Na wanajua vile wana cover up.
Mm. Eh. Aya, advice unaweza pea upcoming drivers.
You want to be a driver.
Mhm.
Siri si kujua gari.
Siri si kujua gari.
Gradient ya barabara. Saa zingine unaona tunatoka na gari inakuja.
Mm. Eh.
Natoka na ninarudi. Lakini wewe ulikuwa umeona mimi siwezi rudi.
Unarudi. Eh, mi naona ah.
Wewe kwa hesabu zako nakuwa nimehesabu gradient ya barabara hata kama ni usiku, yule ni kupanda anapanda.
Mm. Mm.
Na nimejua mataa naangalia, najua vile na frame mataa ya gari kubwa, gari ndogo kulingana na height
Mali kushuka. Mm. Mm. Mm.
Oh, utajua hiyo ni gari.
Na width ya mataa.
Yes.
Najua kama ni Canter, kama ni trailer, kama ni basi nishajua.
Labda ni Fielder.
Sasa na akili yangu naitembeza haraka haraka sana kwa sababu kujua kama ni lori ni kupanda inapanda, kwa hivyo iko speed ya 50 ama 40.
Unaweza tell by kuiangalia na gradient ya barabara.
Na gede la barabara vile imekaa.
Ah. Ehe. Na tuseme kupata kazi kwa hii industry juu sasa tuseme for example mimi, okay, niliongea na Gatambia Mwangi akaniambia wali move kama group wakiwa na Spike Ireri ule mwenye kwa Pacific, sasa ndio umetaja Orindo. So nyinyi pia ni kama mlisonga nyinyi wote. Sisi generation yetu hata hakuna dereva bado.
Nikwambia Tyson alikuwa classmate yangu, unaweza kubali?
Tyson.
Yeah.
Tyson mmoja wa Baska.
Yes, ndio.
Hey,
Tulikuwa classmates, tumeanza kazi pamoja, hata tumeendesha lori pamoja. Tumetoka mbali sana Tyson. Tulikuwa classmates.
We. Sasa unaona nyinyi wote mko mnajuana nyinyi wote.
Yeah. Sasa ndio tena tajiri anakuambia nitafutie mtu kama yeye.
Ah, ukifanya kazi mzuri anakuambia nitafutie.
Na nataka mtu ambaye ana understand kama una understand. Mtu ambaye anaweza take care.
Okay.
Sababu ujue mara nyingi ndio maana nakwambia dereva ndio huwa kampuni ama akailea. Umewekewa watu 40 na kitu kwa gari. Kila mtu ako na familia na uko na mzigo chini.
Yes. Na uko na mzigo chini.
Na hiyo gari inatakikana kesho 700 kilometers away. Na lazima make sure hao ni watu 45. Kila mtu ana bibi na watoto wangapi?
Wawili. Tuseme watatu.
Kila mtu anasimamia watu wangapi?
Watu watano.
Oh. Enemies calculation.
Watu watano.
Watu watano times 45,
Mimi kidogo hesabu niliquit.
200 and something, 225. They are going to suffer because of your negligence.
Are going to suffer juu ya
Sasa hiyo hujahesabu yule ambaye mtakuwa mmefanya hiyo kesi, mmeleta hiyo shida na yeye.
225.
Yeah.
Watasuffer juu ya kitu unge avoid, kitu avoidable.
Kitu avoid. Just waiting for 2 seconds and then you go.
Kama yes.
Yeah. So you have to value so much whatever you are carrying is passengers. Eh? Mwenye alitufunza Scania alikuwa anatuambia ukizidisha hiyo gari 100 wakati huo ni kama kupewa chupa ya maji unaanza kuidunga na msumari kila pahali itamwaga
Oh, kila mahali itamwaga maji.
maji. So you have to take care of that bottle isimwage maji.
Isimwage maji. Ah, okay.
Eh? Yeah. So you have always to remember about that. And also your life is inside there.
Nimeelewa sasa.
Unahesabu out 25 mimi hujajihesabu.
Pia wewe uko hapo kwa hivyo ni 46 times 5.
I'm 47.
Tuseme 47, hata tuseme 48 juu ya loader.
Mpaka conductor. Yeah.
Watu 240.
Yeah. Ndio wametegemea mkono wako vile umeshika hivi. So you have to be not perfect, super, super perfect with your own decisions, and you have to be extra cautious.
But and cautious and trust your instincts.
Yeah. Hmm? Ukiona kitu kimeharibika usingoje mara ya pili.
Nimesikia.
Try hapo hapo umekosea tu.
Fuatilia hapo hapo.
Tena kuna vitu zingine watu huwa hawaangalii. Zamani tulikuwa tunakochiwa na wale wazee wazee. Kama mimi nimepitia kwa wazee kadhaa. Eh? Mzee mwenye nilipitia kwake, mwenye alinianzisha vizuri kabisa, alikuwa amefunzwa na mzungu.
Ah, okay.
Sasa mimi alinionyesha mpaka kuseti mataa usiku nini nini. Mimi
Alikufunza kila kitu.
I know. Hmm? Mimi mpaka kuseti mataa usiku najua kujisetia.
Unajua.
Eh? Gari ikiwa hivi najua vile nitafanya. Vitu kama hizo. Hmm?
Kila kitu ya gari unajua sasa. By the time unashika gari amekutrain.
Basi. Sasa na si kitu cha haraka.
Ina take time.
Ina take time.
Ni gradual.
Ni kama tu vile unapanda mmea unaenda ukiutenda gradually
Pole pole alafu mpaka inakuwa kubwa.
mpaka inakuwa.
Ah.
Sasa si ati utatoka shule saa hizi uendeshe PSV kesho. You have to go through the reps. Sasa lakini wakati huu sasa unaona watu wanatoka kwa matatu na wanakuja wanaendesha.
Na wanakuja wanaendesha, ni kweli.
Wanaendesha. Lakini hawajui wale wamekuta huko. Tulianza kutembea hizo barabara ama tulianza kutembea hizo barabara lini?
Process wamepitia. Eh.
Huwa na hata hapo classic nilikuwa napewa vijana naenda nao. Unamcoach
Mm. Mm.
pole pole.
Anaenda anaanza kukwambia, anaona makosa yake, anaona kile hajui.
Ah, ni dereva tayari lakini
Dereva tayari, lakini ukim through the handles unamuonyesha nini, anaona kuna tofauti ya kuja kukwambia na hizi vitu zote kwa nini sikuwa nimeonyesha?
ataona oh, ataona kuna tofauti hapa na hapa.
Eh? Unasikia?
Eh.
Eh? Tena kuna kitu kingine watu wanaendaga by, unasikia ati watu wanakusifu, wachana naye,
Mm. Mm. Hiyo wachana naye kabisa.
wachana naye, wacha ingilie hapa, itokee wapi? Fanya kazi yako,
Sifa isiingie kwa kichwa.
usiingize sifa kwa kichwa chako, hakuna pahali unaenda.
Mm. Eh.
Na ndio naona mara nyingi ukitutafuta kwa interview tunahepa.
Mm. Ukweli hawampatikani hata kidogo, hampatikani, hampatikani, hamtaki sifa.
Basi si kitu kingine hatutaki. Let me work on, under my own pressure. Sitaki hata kidogo.
Alafu wewe ni rafiki na marafiki zangu wengi sana. Tuseme kama Bravonic, kuna ule Leni. Huyu rafiki inaanzia wapi? Mnajua naje na hao vijana wadogo wadogo wa foot soldier hawa?
Sawa, si kama tu watoto wangu. Sasa
Mnatoana wapi? Unakuja unajua hata kuja nikufikishe mahali fulani ujue Naivasha iko aje.
tunakunywa chai nao. Wacha nikwambie,
Mm.
usipoelezwa huwezi ukajua, na usipoonyeshwa huwezi ukaona.
Mm. Hauwezi ukajua. Hauwezi kweli.
Sasa unakuja tutaka chini hao vijana saa zingine, mimi sijawahi fika Mtwapa, sijaienda Lamu.
Mm.
Kuja wakati fulani amefunguka macho.
Na inafika aje mpaka unaona unataka kwenda sawa twende. Mna hiyo urafiki unaitengeneza aje? Juu kuna wengine hata hawataki kusikia kuna hao watu wanapiga gari picha. Yeye anataki anaona wako pale anapita huko.
Nani ata market?
Ni hao.
Si ni hao vijana.
Lakini sasa yeye anasema mimi hata sitaki hiyo marketing yenu.
Sasa hii tuko digital era.
Mm. Mm.
Wewe mtu mkienda naye Malindi, napiga hiyo gari picha ni mimi hata asinipige.
Apige gari.
Anapiga gari. Ameisell kwa net.
Kwa abiria, kwa net ya.
Eh?
Mm.
Watu wengi sasa mambo yote ni simu.
Mm.
Tukienda naye pahali pengine hivyo hivyo. Tena au vijana nimepitia vitu kama hizo.
Mm.
Sitaki kusikia mtu ambaye anasumbua hao vijana. Hata nikiwapata wapi nitawabeba.
Ah, ehe. Utawabeba.
Hata kama wametupwa na mtu mwingine nitawabeba.
Juu kuna mahali watu wanashukishwa. Kuna kampuni zinashukisha hawa watu. Hata mimi nitasema mm.
Nilikuwa nafanya kazi kampuni moja kubwa tu hapa nilikuwa na Mombasa.
Mm.
Nikabeba dereva mwenzangu.
Mm.
Ikasemekana nimebeba
Umebeba jembe.
jembe.
Mm.
Na nilikuwa sasa wakati huo nilikuwa nimetoka Baskani nimeenda kwa hiyo kampuni.
Mm.
Ikasemekana nikatwe shilingi 2,000.
Mm.
Nijamu sana na bosi mpaka nikamwambia kata shilingi 5,000 wachana na.
Sasa unakatwa kiti. Ni kama umelipisha huyu.
Akatwa kitu. Lakini nilikuwa nimebeba dereva mwenzangu ambaye alikuwa hayuko job, namsaidia aende Mombasa akatafute job.
Akatafuta job.
Na nimempata wapi? Mtito Andei. Ni Mkamba.
Sasa hapo ni 2,000.
Sasa nikaambiwa nitakatwa 2,000. Nikajamu na bosi sana nikamwambia fanya hivi. Kata 5,000 ndio uridhike.
Kata tatu. Eh.
Eh?
Mm.
Na akakata.
Lakini si mzuri. Hata mimi kuna siku, unajua Dan Mwau, kuna siku tumepanda gari, sitasema ni gani.
Eh. Eh.
Lakini nitasema ilikuwa ikienda wapi kama mwenye atajua ni sawa. Ilikuwa ikienda Kakamega.
Eh.
Hiyo siku.
Eh.
Tumepanda gari, gari imefika, imezunguka railways. Jamaa amekuja akatuuliza na nyinyi. Na ametuona tukiingia, na anatujua.
Eh.
Mnaenda wapi ticket? Tukamwambia sisi hatuna ticket, tunataka tu kufika hapa Kakamega, alafu turudi, sisi hatuna shida hata. Tumeongea na crew ya gari tunaenda nao. Aya, ashaanza kuambia conductor sasa hawa anakuandikia. Akamwambia bala mambo mingi, si gari inafika Kangemi ibebe. Sisi tutashuka uende.
Eh.
Hata ni vizuri mnapiganga climax picha. Na tunapiga gari yao pia picha, lakini sasa shida ni tunapiga gari ingine picha. Uzuri dereva ni Alex Egesa.
Eh.
Tukafika naye pale, tukamwambia Egesa, sasa wewe enda, sikuwa na safari poa, sisi tunafika hapa. Kauliza kwa nini? Kuna rafiki yako hapa amesema hatuwezi enda na hii gari. Alisema ngojeni kidogo hapa. Ngojeni kidogo hata msishuke. Kidogo kidogo nasikia, kwani na safari poa? Mwenye alikuwa anatuambia mshuke.
Eh.
Safari poa, mwende na mpiga gari picha.
Eh.
Kashuka.
Kwani unataka kubaketiwa na kina nani?
Na gari haijajaa, si saa rush.
Basi.
Hata ndo Egesa alikuwa akisema gari kama imejaa ni sawa. Lakini sasa hii gari haijajaa, kwa nini usibebe hao vijana?
Mimi sina time ya kumarket gari.
Mm.
Mimi ni kuendesha.
Mm.
Eh?
Mm.
Kondakta yangu tukiwa wakati napumzika na hata yeye anapumzika.
Naye anapumzika.
Eh?
Mm.
Nani watakumarketia hiyo gari?
Ni hao vijana.
Furthermore, ingekuwa vibaya sana kama nimemlipisha, nimembeba, nimemlipi, lakini nambeba na hata penye nitaenda kula mimi huwa nawaambia kuja tukule.
Yeah. Kama Leni ananiambianga yeye akiwa na Taylor hata zero worries. Yeye anajua ako sawa.
Sasa he's like my son.
Yes.
Utafanya nini?
Utamtreat tu kama kijana wako.
Hata vijana wangu nakuja na mimi nilikuwa naenda nao.
Haya. Mpaka wanajua barabara yote.
Hakuna pahali sijaenda vijana wangu hawajaenda. Hata mwisho mwisho huyu ambaye alikuwa ametoka shule hapa KCA. Tulikuwa naye Sudani kama miezi.
Hey.
Na nimemwandikia kila siku. Sasa si amekuwa dereva. Nimemwandikia kila siku anaendesha kilomita 100.
Inabaki amejua gari by force.
Sasa yeye mwenyewe alikuja akaniambia, "Ah, I've learned a lot from you." Yeah.
Umemfunza mpaka kutoka akiwa mdogo amekuwa sasa mpaka yeye amekomaa amekwambia sasa.
Amekuja nikamsukuma kishule akaenda akakataa. Nikamwambia, akaingia kwa barabara. Nikamwambia kuja sasa. Nitembea naye mpaka kwa right hand anatembea.
Mpaka ikafika mahali akakwambia sasa
Unaambiwa don't give somebody a fish.
teach them how to fish.
Teach him how to fish.
How to fish.
And that's the legacy we should all be having. Wacha kuletewa dereva unasema ati huyu hajui gari sijui nini, msimuonyeshe.
Mfunze hiyo gari.
Muonyeshe vile inastahili kuendeshwa.
Hiyo kitu ajui muonyeshe.
Hiyo kitu ajue muonyeshe.
I think ni ile mentality ya atanitoa hapa. Akiingia hapa atanitoa, acha nisimuonyeshe.
Kwani wewe ulizaliwa kama unajua?
Hata wewe kuna mtu alitoka ukachukua na kuna mahali alienda.
Si ndio mimi mwenye kunimenta hata penye yuko sahihi huwa anafurahia. Huwa anipigia simu ananiambia nafurahia nilifunza mtu ambaye alishika kitu.
Yes.
Yeye mwenyewe ametoka barabarani bila alama ya gari. Huyo mzee. Alikuwa anaendesha akina zile zilikuwa zinaitwa OTC na huko mbele.
OTC, Overland. Ilikuwa ile Overland,
Wacha akina Overland OTC zile zilikuwa zinaenda mpaka Dar es Salaam.
OTC. Overland si OTC.
Overland ilikuwa hapa kwenda Murang'a. Nimeikuta nikiwa kijana huko Maites.
Yenye ilifanya hii stage huku chini itwa OTC sasa. Ni hiyo basi sasa.
Basi OTC ilikuwa inaitwa Overland Trading Company. Walikuwa wanaenda mpaka Dar es Salaam na nini hivyo vitu hizo long distance. Sasa yeye mwenyewe saizi huwa anapiga simu ananiambia I appreciate.
Mahali umefika.
Uliniambia, alikuwa ananiambia mara nyingi ukimake good decisions. Wewe utakuwa unakutaka tu watu wako na nini? Wako na injuries.
Wako na injuries. Yes, yes.
Lakini wewe mwenyewe hauna.
Hauna injury.
Wewe mnakimbia kulaumu Mungu, lakini nyinyi wenyewe ndio binadamu ndio mnaleta shida.
Ndio mnaleta shida.
Ndio mnaleta shida. Sababu unaenda kukimbizana na mtu mwingine ako na experience ya 20 years. Wewe hujui anajuaje.
Barabara anaijua mpaka kama ameifunga macho.
Anaijua basi. Hiyo ndio shida.
Hiyo ndio shida.
Ndio unaona serikali inaleta speed limits.
Na sasa kwa hiyo speed limit, unajua kuna discussion niliona mahali wakisema man haifai kufungwa ite.
Itafungwa kwa sababu sasa ni sheria.
Juu sasa walisema technically haimalizi.
Nimeenda juzi nimekuwa TZ last year. Nilikuwa napiga kutoka Kampala kwenda Dar es Salaam. 1800 kilometers for 3 months.
1800 kilometers.
Yeah.
Man.
Kutoka 30 hours gari haijazimwa engine.
That hiyo ni man.
Yeah. Na ukisimamisha upime oil pale pale ulitoka Kampala bado iko hapo hapo. Hiyo gari inakustua bwana. Tunaenda naye kwa joto huko Sudan pale joto inafika mpaka 52 degrees Celsius. Na gari imetoboka radiator tumefunga na bladder. Na inatoboa, Scania haiwezi enda.
Na gari na
That vehicle is hardy.
we. Na kuna mtu hapa anasema oh man ni weak juu haiwezi enda Garissa. Haijaenda Garissa. Sasa imeenda mpaka Sudan.
Scania ikitoboka tundu hivi, haiwezi enda pale popote. Ita overheat.
Oh, unafungua mapua.
Ile inatoboka radiator.
Unafunga.
Tunaweka, tunapaka sabuni. Ina katika hosepipe, tunafunga na bladder. Tunaenda pahali pamefika 52 degrees Celsius. Kila kitu kimechemka, unaona mpaka heat, mist ya heat.
Na gari imewahi, iko masaa na haina shida.
Unaipimia tu kwa mdogo mdogo tu, lakini inatoboa na inafika.
Lakini hapo nitakusupport. Nimekalia Isuzu, nani, Scania bonnet na man bonnet. Man mi usiku nilivaa sweta.
Man kwanza ni stable sana barabarani. Very stable.
Man ina cool mpaka unasikia baridi sasa ndani ya gari. Lakini Scania itakuwa moto hapa mbele. Scania inakuwa moto hapa kwa engine bay sana. Kwa hivyo man
Nimeendesha Scania miaka mingi Lakini me, I applaud the man.
Man. So mkapiga 1800 kilometers.
Yeah. From Kampala to Dar es Salaam. It's like so from Mombasa up to Malaba, then going back to Mariakani. We used to go for 30 hours. Na speed ya 80.
Na kama dereva si kuchoka hapo, uchovu.
Eh? Sasa mwenye nilikuwa naye nilikuwa namwachia mchana. Mimi naye natembea naye usiku yote.
Oh. Usiku yote alafu mchana unalala.
Na kama hajapumzika vizuri asubuhi bado naendelea.
Oh, so
Sasa yeye alikuwa mwanafunzi kwangu. So I had to make sure napiga 1200 kilometers naye anamaliza hizo 600. Eh? Yeah.
1200 kilometers per day.
Kutoka Kampala usiku saa 5, naingia Buda saa 9, natoka 6 in the morning. The whole day,
Kuteremka.
the whole night, mpaka kesho saa 6 mchana ndio tunaingia Dar.
Mlitoka Kampala saa 5 usiku leo.
Usiku.
Kesho, kesho kutwa.
Tunatembea mchana na tunatembea usiku, tunaingia Dar kesho kutwa asubuhi saa 4, saa 5 ama saa 6. 30 hours.
30 hours uko tu kwa barabara. Hiyo nayo ni challenge.
Ni challenge.
Nika challenge. Hapo nimeona nika challenge.
Uzuri kile kitu nimeupload Tanzania, yao wanaita TANROADS. Kibao kikianguka hapa cha bumps asubuhi, by saa 8 kimerudishwa. Chifu wa area hiyo lazima ashughulike. Akipiga simu na wananchi, anapiga simu kwa TANROADS, wanakuja. Hapa kwetu unakuta bumps zingine, naweza kuhesabia bumps kama 10.
Very fast.
Labda niweke kwa memory, lakini
Hakuna signage hata moja.
hakuna signage hata moja.
Hata kama ile yako iliibiwa.
Sasa in Kenya you have to be very much cautious. That's why nakwambia kumenta watu wanakuja, tunaenda nao. Dereva nilikwambia tulikuwa tunafunza na wazee na ndio anakuja kukuidhinisha huyu mtu ako sawa, ako sawa.
Ako sawa.
Hata saa hizi andika dereva, hata andika mwingine ambaye si experienced, mweke hapo, aenda amfunze pole pole, akuwe experienced, ataiba experience pole pole.
Alafu mweke hapo aende na huyu experienced. Basi sasa unaona sasa hivi watu wanataka, anataka ule dereva fulani hasi. Yaani anataka, anajua dereva mgani anataka, hataki kufunza dereva kazi. Yeye anataka dereva ule pale mwenye ameona
Tuko na madereva wengi sana ambao tunaweza kufunza na wakakuwa wazuri for the generations to come.
wakakuwa wazuri.
Lakini inategemea zile treatment tunapata mbaya mbaya kwa makampuni.
Ah.
Unasikia?
Okay.
Na huwezi chukua mtu sababu ya saa zingine hata umeambiwa wewe unaenda peke yako, unaenda peke yako.
Unaenda peke yako. Ah. Kweli?
Lakini mimi I'm open minded. Mimi hata tukiwa wawili nione uko na makosa, mimi nakwambia rekebisha kitu fulani.
Tengeneza hapa, shughulikia hapa.
Ndio shughulikia hapa. Itakuja kuletea shida.
Itakuja kuletea shida.
Lakini si nikwambie mbele ya watu.
Ni pole pole tu mkiwa.
Tutakuja tukiwa wawili pamoja, kuna pahali ulikosea pale. Hapa taka hii hivyo.
Ah.
Tena kuna kitu tunaita public relation.
Yes.
Abiria, mwingine unasikia mtu mwingine akikwambia nataka kujisaidia.
Unaona dereva amekasirika.
Amekasirika. Kwani yeye ndiye mwenye time? Isipokuwa ni huyo abiria, wewe ungeenda kazi wewe.
Aungetaka gari inalala. By the way, isipokuwa ndio abiria gari inalala.
Sasa kuna mwingine ni mama, wewe hujui kwa sababu mama ana shida nyingi sana. Mimi mama nimejifunza kitu kimoja, mama akisema tu nataka kujisaidia, the next open space tukakari kando.
Weka gari kando. Weka gari hapo.
Yeah, and you always be respect each other.
Na atafurahi kwenda na wewe.
Abiria siko, abiria akifikia pahali akwambie. Nakumbuka siku moja nilikuwa Mashi, wakati huo nilikuwa Kampala. Wakati huo nilikuwa nimetoka Baskari nimeenda Mashi. Dereva fulani wa Mashi tulikuwa tunaenda na yeye, aliambiwa na jamaa, akaambiwa na mzee, nataka kujisaidia. Akamfokea. Within the next 5 minutes huyo mzee alijikojolea. Sasa ikakuwa kelele, nikamwambia baadaye ileta aibu, wewe fanya hivi. Wewe ndio unastahili kuwa na gari mpaka basi.
Mpaka Busia.
Wachana naye. Kaa. Nikamsimamia huyo mzee mara zingine ngapi?
4.
4. Tukafika Kampala. Kumbe kuna watu walikuwa wanaenda kuchukua kule ambao wanamruhusu wakuje sherehe pale gani?
Oh, narudi pande.
Alikuja na watu 10. Lakini aliuliza kwa ofisi kwanza, kama si Taylor yuko, mimi siendi.
Mi siendi. We.
Unasikia? Siendi.
Ehe.
Ilibidi tukuje na yeye tena.
So hapo ndo inafikanga mahali fulani unasikia abiria anauliza, dereva mgani anaenda leo?
Nani? Basi.
Nani atakuwa siku gani? Sawa, nitaenda hiyo siku.
Basi. Basi.
Juu anajua ule dereva
Ajua akikwambia kitu unaweza kumshughulikia kama ama ukamsaidia pale fulani.
atasikiza.
Sababu ni binadamu kama wewe, hakuna mtu ambaye hana makosa.
Hakuna mtu ana makosa. Juu mimi kuna nimesikia hiyo, nasikia dereva, huyo siendi.
Eh?
Huyo siendi leo. Kama ni huyo wacha ningoje gari ikuje. Si wewe unakuja?
Hii ndio shida.
Nitaenda naye.
Sasa hapa unaona kwanza hii ya Nairobi Kampala.
Mm.
Wale watu wanacheza hapa ni watu wa biashara.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wiki hii yuko, next week yuko, the next after yuko.
Yuko. Yuko.
Kwa hivyo unakuta 90% ya hao watu ni watu wanakujua.
Vile utamtreat. Eh. Eh.
Wakiambia ni fulani yuko
Ah. Na ni hivyo tu polepole, anajua ule dereva anasikizanga, huyu dereva anafanya.
basi.
Mm.
Anajua vile huwa anambeba na kama you are safe.
Mm. Na kama you are safe.
Tena hakuna route ambayo iko na watu wajanja kama Nairobi Kampala. Nimeifanya muda mrefu sana, naijua.
Eh, hapo kila mtu ni mjanja.
Hapo kuna watu ndio kuko na cream of the crop.
Hapo ndo Mm.
Wakitoka hapo wanaweza kupanda ndege wakienda China. Sasa they expand.
Eh, eh.
Akitoka kwenda Kampala, anaweza kwenda kujinunulia mizigo China.
Mm.
Na wote ni madereva.
Na wote ni
Wote ni madereva. Sasa you have always to be cautious. Hawa ni wazazi.
Na kuna siku before COVID, ile siku zilikuwa gari sita. Gari Baska, Tamid, Simba, Modern, Mash, Dreamline. Hiyo siku nilisikia ikiitwa ilikuwa siku ya ligi. Mwenye atafika boda wa kwanza juu. Kumaanisha ukifika wa kwanza umeweka watu basi tano nyuma yako, ni watu kama 200. Triki ilikuwa gani ufike boda wa kwanza? Juu gari zimefungwa ite.
Inategemea. So nakwambia you have to be cautious. Na uangalie.
Hapo kama dereva unafanya nini hawa wasikuwahi?
Make sure abiria yako umesimama pale. Dakika just like 10.
Mm.
Sababu kila mtu sasa hapo ni kuwahi, anataka kuwahi, si?
Kila mtu anataka kuwahi.
Simama dakika 10. Kila mtu ajisaidie na anunue take away.
Anunue takeaway.
Sasa kutoka hapo kuna mtu atakusumbua?
Ah.
Kutoka Nakuru. Kuna mtu atakusumbua?
Hakuna mtu atakusumbua.
Wale vile wamepita Nakuru lazima atasimama pahali kichaka. Kwa sababu hakuna abiria anaweza toka Nairobi aende mpaka Boda bila kujisaidia.
Ah. Hakuna lazima gari itasimama.
Lakini sasa si schedule dakika 10 pale.
Wewe ulishapanga mambo yako.
Ulishapanga, ulishajipanga. Lazima wanoe.
Anafika boda unapata wewe ni kutoka unatoka.
Bas.
Ah.
Sasa mimi huwa kwa kukaa hapo miaka mingi huwa najua kitu kimoja.
Mm.
Kutoka Kampala lazima usimame pale katikati watu wajisaidie kabla ya kufika Busia.
Mm. Mm.
Juu wamama hawezi toboa.
Ah, mama, ukweli.
Haya, toka Busia kabla ufike Nakuru utasimama, ama ukikuja sana kama hawajaongea, lakini Nakuru tu simama, watu wajisaidie.
Mm. Simama. Simama watu wajisaidie.
Hakuna siku mtaulizana kitu na hao watu.
Ehe.
Kutoka Nakuru labda kama kuna mtu ako na shida.
Mm.
Sawa.
Akisema sawa.
Sawa. Akisema sawa.
Kama hayuko twende.
Twende. Hata hii barabara ya Mombasa ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hakuna abiria anaweza kwenda more than 4 to 5 hours bila kujisaidia. Na amezoea kukaa nyumbani.
Sasa mimi unajua kuna argument nilisikia nikashangaa sana. Dereva alisema ukiwa kwako ulale saa 3 utaamka saa 1. So haelewi kwa nini sasa kwa gari unaanza kumwambia unataka kujisaidia.
Nani ako na right kwa hiyo gari?
Ni abiria.
Sababu abiria ndiye amekuajiri.
Mm-hmm. Kama una abiria usiku utalala.
Kama abiria hayuko kwa gari, wewe hauna kazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo haraka mimi naona uko nazo, mimi hata sioni.
Na ni haraka ya kwenda kulala.
Na tena ni binadamu kama wewe. You have to, tena you are not age mates.
Mm.
Watu wengine wako na masukari.
Mm. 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 Watu wako na yes.
Wako na pressure.
Mm.
Unasikia? Kwa hivyo hao watu wote unabeba ni kutoka range ya 25 kwenda mpaka 70.
Yes. So fanya respect kila mtu.
Yes.
Msikize.
Respect kila mtu.
Msikize.
Msikize.
Ah. Eh. Na hapa
Lakini hao ambao wanajua wako na haraka, mbio tumekimbia. Kuna wakati nilikuwa natoka Kisumu mpaka Nairobi na 4 hours.
gari
Isuzu na haina turbo. Unasikia?
Hebu rudia hiyo juu kuna watu wataleta shida hapo.
Nani?
Watasema haiwezekani.
Ilikuwa wazi.
Hiyo ni Benways ama ni Kangasha?
Nilikuwa na gari nilikuwa inaitwa Eurasia, nilikuwa natoka Butere.
Eurasia.
Eurasia.
4 hours.
4 hours. Niko Nairobi. Natoka usiku saa 3 ndio natoka Kisumu, lakini saa 7, saa 7 dakika 10 niko na walk pale Kanti basi nikienda kula.
Na barabara ni mbaya.
Yeah, sasa hiyo huko kote Mungu alitunusuru tukatoka. Na huwa nashukuru Mungu kwa sababu amenitoa mbali sana. Na sina court.
Yes.
Mpaka penye nilikuja nikaanza kusoma mambo ya gari. Mimi hata shule nilikuwa najilipia, nikienda off nikiwa baska, najilipia shule za nini? Defensive driving. Huko ndio nimejifunzia mambo zingine za kuseti mataa zikiangalia pahali fulani.
Ah, okay.
Ukiona mtu amekosea unajinyonga tu mapema, unamuondokea.
Unaona, unaanza kujipanga mapema
Unajua kujipa kama ni trailer, saa zingine unakuta trailer wamevatikiana na wewe umefika.
na umefika.
Wacha kwanza kumkashifu. Sababu ile ni tortoise na wewe ni sungura.
Na wacha ukasirika,
Hazijawahi pelekana na hakuna siku zitapelekana.
muondoke. Na hakuna siku zitakuja pelekana.
Mkanyagie tu kando na yule akiona umekanyaga kando, yule mwenzake atakanyaga kando, mtatosha hapo nyinyi wote.
Mtatosha hapo nyinyi wote.
Na ndio maana palitengenezwa nini? Gap ile ya pale kando ya barabara.
Shoulder.
Shoulder. Ndio mweze kufanya nini?
Muondokea.
Respect ikizidi, mnaondoka.
Unamuondokea.
Unamuondokea, unaondokea, mnaendelea maisha. Hata mwingine unakuta mtu anaanza kutusi mtu, unamtusi, unamtusi nini?
Ndio.
Mwingine unamtusi hata nilika babako, ni laana unajitafutia bure.
Na wewe mwenyewe unajaribia siku. Juu utakasirika, utaenda kukumbuka huyu amenifanyia nini sasa.
Barabara haitaki makasiriko. Ukitaka kukaa barabarani, usikasirike.
Acha ukasirika.
Na ukikuta mtu ana ujinga, mwache na ujinga wake.
Msisumbuane naye, usikubali kusumbuana naye.
Usimwache, hata kama ni kumpisha, mpishe aende.
Mpishi.
Hajakuja barabara, si chapati. Ati ataenda naye. Hii barabara ya Mombasa ni mara ngapi mtu anakanyaga chini?
Ni mara mingi. Ni mara mingi.
Unakanyaga chini wapi? Wapite. Si makosa.
Watu wapite. Ni unamuondokea, niondokea mtu.
Unajua hesabu zake si kama zako. Kulingana na experience. Try to understand them. And you will always be on the better side.
I hope hapo watu wamesikia kitu. I hope watu hapo watasikia kitu.
Ndio nakwambia try to understand everybody. Hata yule uko na gari ndogo, muelewe.
Muelewe.
Ako na bibi yake hapo ndani na watoto hapo ndani.
Muelewe. Na watoto.
Sasa ukiwamaliza, alafu wewe naye
Alafu what next? Hujajisaidia, hujawasaidia.
pia isaidia. Hiyo ni kesi imekupata. Kitu kama hizo. Yaani respect it must be there.
Respect. Kuna story tumesahau ama
Labda
acha nione. Weighbridge sasa. Weighbridge inasaidia ama ni weighbridge ni kusumbua tu?
hiyo wanasema inasaidia.
Kwa nini?
Miaka mingi nimebeba mzigo. Kama kampani nimebeba mzigo na basi kama miaka yangu yote.
Naam.
Mimi najua gari zinakuwa mzito.
Mzito mpaka ina hit.
Kwa hiyo mzito. Hata hakuna basi Kenya hii nilikuwa nimebeba mzigo kama akina Casemiro. Hakuna.
Casemiro na Iwobi.
Na inatoka hapa 6 saa 1, saa 12 na nusu iko Kampala.
Na imeuma gari anakawa.
Imeuma juu na chini, juu na chini.
Juu na abiria wamejaa wote.
Abiria wamejaa. Lakini sasa wacha wa maintain barabara. Sababu kabla hizo barabara zijengwe, ile shida tumekulia kwa hizi barabara.
Ni muhimu. Ilikuwa mbaya.
Barabara Mombasa ilikuwa inatuma madereva kutoka ile hiyo wanakataa kwenda huko.
Kwa nini?
Mashimo na nini? Kwani atarudi? Ataingia kwa trailer. Mimi kuna wakati nilikuwa nimefika, nilikuwa nimekataa kazi ya kuajiriwa. Kabla niingie Baska. Nilikuwa nakaa pale napewa skodi ya kwenda Mombasa ama skodi ya kwenda pande hii. Sasa na wanapokwenda pande hii walikuwa wanakataa kwenda juu ya mist ile ya Timboroa. Sasa nikiwa hapa usiku nachonga hapa, napata skodi ya Mombasa 2000 ama 3000. Sasa mimi hata sikuwa nataka kuajiriwa.
Unarudi unakuja unaenda. Juu sasa hapo
Ni chuki inanifanya nirudi kuajiriwa.
juu hapo ndio umejipanga.
Wakati siendi job, narudi nyumbani tu asubuhi nalala, napumzika.
Uko sawa. Unapumzika na huna pressure ya boss.
Hakuna pressure ati ya boss ni nini.
Na tuko nyumba wenyewe leo. Tuko Lodka. Umuhimu ya Lodka ni nini kwa madereva?
Umuhimu ya Lodka ina unajua sasa vile kumekuwa sasa hakuna mishahara nini, kuna fracas hapa katikati. Lodka imekuja kutengeneza, lakini watu hawa understand. Mimi huwa nasema if all the people knew the meaning of Lodka, watu wote wangekuwa hapa kesho asubuhi.
Watajoin, watarukia hapa.
Wangekuwa hapa kesho asubuhi. Sababu hata huyo tajiri hamtagombana. Ataitwa mkae chini, mfikie point amicably, muelewane na kazi iendelee, na kazi iendelee.
Mwelewane. Na kazi iendelee.
Kwa hiyo mimi na support Lodka.
So ni kama NAT, ile union ya teachers.
Bas ya Union of Teachers.
So anaitwa.
Mwalimu akikosea anaitwa.
Na huwezi fukuza tu mwalimu.
Peke yake lazima
Lazima uinvolve.
Lodka inakuja kwa welfare ya dereva na Bado itakuwa manufaa kwa tajiri kama tajiri ataielewa.
Ataielewa. Eh.
Ndio tumalize haya mambo ambayo yanakuja hapa katikati.
Eh.
Sababu dai kuna watu wengine ambao wana represent tajiri lakini wanaletea dereva shida.
Mm. Mm. Shida.
Lakini sasa hapa na dereva hana time ya kuonana na tajiri.
Dereva ana time ya kuona tajiri.
Lakini wakiona na Rodika na wewe mkiwa mmekaa chini atakusikiza.
Mm. Mm.
Lakini mbele ya wale watu wengine, wale watu wamesimamia kule magaraji na nini, hawezi kukusikiza.
Hawezi kukusikiza.
Washa kuharibia kwa boss.
Ni kweli. Umekuharibia jina kabisa.
Na mimi huwa naona kabla ifike hapo, achukueni gari yenu.
Mm. Haya, swali lingine sasa hii nadhani ndio ya kumaliza. Kama tajiri, tuseme mtu akataka kuwa investor. Mtu anataka kuinvest kwa biashara ya mabasi. Advice gani utampea? Afocus na nini kwanza?
Starehe za abiria.
Starehe ya abiria.
Naona sitting ya basi, leg room.
Mm. Mm. Mm.
Hii ndio sema kwa abiria kwenda mbali.
Mm.
Leg room. Lakini watu wengi huwa understand. Watu wengi wanafanya biashara ya wanafanya hesabu ya nini?
Mm. Ya pesa ya haraka.
Pesa haraka. Lakini ukiinvest kwa leg room utafanya hii kazi.
Kuna mtu atakuwa anangojaga tu gari juu anajua hii nakaa vizuri.
Lakini ukiona hivi unaweza kuwa hapa sio hapa 12 sijui 49.
Eh. Kuna wenye anataka 1246 ama 1244.
Hata 1244 ndio wewe angalia gari kama mashi.
1244.
Abiria wanawania mashi ndio sababu ya leg room.
By the way, na gari imejaa, ametuma gari nne.
Na hata akiambiwa kaa nyuma anakaa.
Juu anajua gari iko sawa.
Leg room.
Na huyu akirecline kiti haimlalii.
Hakuna vita.
Nimeelewa sasa.
Umeelewa?
Taylor. Nimeshukuru sana.
Shukrani.
Haya.
Sawa.
Haya.
Karibu.
Asante sana.